Wahiti. Hangeweza kuwamaliza Waamori, Wahivi, Wayebusi na Mgirgashi. Hiyo ni kazi ya nani? Ni kazi ya Yoshua. Kwa hivyo Wagirgashi wako hapa, upambane nao umalize. Halo? Wagirgashi wako wapi? Hapa. Wengine Wagirgashi wako huko, mniambie hiyo makanisa. Kanwa kuna Wahivi. Tuseme Kanwa, tuseme kuna, ngoja niangalie vizuri kwa hiyo Biblia. Mnachukua kila kanisa inachukua mmoja. Chuka mnachukua nani? Eh? Wahivi. Kwa hapa Chuka. Ujue Wahivi wako wapi? Upambane waishe mufike Kanaani. Tangu huko mnachukua nani? Eh? Myebusi. Myebusi. Hapo Wayebusi wako hapo. Wametulia hapo kwa hiyo kanisa. Upambane waishe ufike Kanaani. Kana mnachukua nani? Mwamori. Eh? Mwamori. Na uende uchunguze Mwamori. Ka historia kake, nenda usome. Kanwa Mwamori ako huko. Anasumbua, ni msumbufu sana. Vita nyingi, siasa nyingi iko hapo. Mira Miranja Wakanani. Mira Miranja wamechukua Wakanani wako huko. Wasumbufu mpaka waishe. Matinia mnachukua nani? Mfisi. Wafisi wako huko, Matinia huko. Wanakungoja. Upambane na wao waishe. Na kwa sababu wote ni saba, kuna makanisa mengine makubwa kama hapa Mgirgashi ni wa hapa. Wote kwa jina la Yesu tukishirikiana pamoja na Yoshua, Wagirgashi wote wafanye nini? Katika jina la nani? Wayebusi wote wafanye nini? Wahivi wote wafanye nini? Wafishi wote wafanye nini? Waamori wote wafanye nini? Kupitia jina la nani? Bwana asifiwe. And so Mungu naye anasema hivi, maana kazi hii ya kupambana na hao wote ni kazi ngumu. Katika kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 9. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9, Biblia inasema namna gani? Hello. Yoshua 1 mstari wa 9. Nani amefungua akapata? Inasemaje?
Kitabu
Yoshua 1:9.
9. Je, si mimi niliyekuamuru
Je, huyo ni Mungu anazungumza na anazungumza na Yoshua. Anamwambia, je, si mimi niliyekuamuru
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
usiogope wala usifadhaike,
usiogope, usifadhaike,
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
kwa kuwa Bwana Mungu yuko pamoja na wewe kila uendako. Amen. Mungu atakuwa pamoja nanyi kila mahali mtakapokuwa mkienda, lakini mjue mnaenda na kiongozi gani? Yoshua. Hiyo ni ahadi Biblia inazungumza vizuri. Ahadi Biblia inazungumza vizuri ya kwamba usiogope, nitakuwa pamoja na wewe.